Is hope, there is hope for Africa. Hope for Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
Tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine ambao tunaweza kushirikiana neno la Mungu. Kama kawaida ambavyo tunafahamu kwamba ni kwa neema peke yake. Tunapokuja katika swala la ndoa, hakuna aweza kuliepuka. Kama haumo katika hili, ama unakuwa ndani ya hili au unajiandaa kuwa ndani yake. Na unapokuja katika kuchagua mwenzi wa maisha, ninatumia siku 6 kushughulika nalo tu. Kila binti lazima ajue kwamba unapochagua mume unachagua mtu atakayekuwa kiongozi wa familia yako. Na kama wewe ni mwanamume unachagua mke, unachagua daktari wa familia yako au mpishi ambaye ni mtaalamu wa lishe. Mwanamke ni kila kitu. Hivyo usifanye haraka. Wakati uliopita tuliona jinsi kwa nini wengine wenzi wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi. Tunaendelea katika sehemu ya pili. Kuna mambo ya machache ni muhimu kuyafahamu. Drigas alisema anatupatia ishara au dalili za msingi kabisa na mifano ya akili ya kihisia ambayo mtu anaweza kuonesha. Uwezo wa kutambua kile ambacho wengine wanakisikia. Huyu anapoweza kutambua hivyo ni kwa maana ana akili ya kihisia. Utambuzi wa uwezo wa mtu na mipaka yake. Unapaswa kujua udhaifu wako na unaweza kujua unaweza kwenda mbali kiasi gani. Jitathmini na uelewe hisia zako. Ujasiri binafsi na kujikubali. Uwezo wa kuachilia makosa na uwezo wa kukubali na kukumbatia badiliko. Na hivyo hasa juu ya uwezo wa kuwa na hisia ya kuhisi juu ya watu wengine, kuonyesha kujali watu wengine, kukubali uwajibikaji katika makosa, uwezo wa kudhibiti hisia katika mazingira magumu. Hivyo mtu anaweza kufanya haya, ni ishara kwamba ana akili ya kihisia. Angalia hizo. Na kama unaona moja au mbili huwezi kuzishughulikia au kuwa nawe katika namna nzuri, inabidi upate mtu akufundishe. Watu walio na furaha katika ndoa sio matajiri au walio bora kiakili kuliko wengine. Haihusishi hayo. Inapaswa ufungue kichwa chako kufungua. Moja ya siri za mafanikio ni kujua namna ya kushughulikia mawazo ya kihisia, mawazo hasi kuhusiana kila mmoja na mwingine. Ndio, tuna mawazo ya hasi yaliyo hasi. Namna unavyomtazama mtu inaweza kuchangia namna unavyoweza kumfasiri mtu. Tuna mawazo yaliyo hasi. Unaweza ukafikiri kwa namna mbaya unapomwangalia mwenzako, na hilo wakati mwingine linawezi kulizuia, lakini lazima udhibiti kile ambacho unafikiria. Hebu nisikie. Kama Mungu atafungua, kama ungefungua akili ya mume ambayo anakuwazia juu yako wewe, kama ungejua kila kitu ambacho mkeo anafikiri juu yako, usingelala. Hamwezi kulala chumba kimoja usiku huo.
Sijui kama umewahi kusikia kisa hiki ambapo ajali ilitokea na mtu mmoja akapona.
And when he was home, I think Pastor Mgogo is the one explained this one. Some of you
Mwingine mnamjua mchungaji Mgogo.
And then the husband was explaining the story to the wife.
Na huyu mume akawa anaeleza kisa kwa mke. Na
Husband was terrible.
huyu mwanamume akasema ajali ilikuwa mbaya kabisa na watu wote karibu wote walikufa isipokuwa mimi.
All people died. Those who lost their beloved ones,
Na wale waliopoteza wenzi wao, wa ndugu zao,
$1,100 US.
na wamepata karibu dola 1,000, dola 1,000.
Sitting.
Akamuuliza huyu mke, akamuuliza mmewe, ulikuwa umeketi wapi?
In other words,
Kwa maneno mengine, ungeondoka.
I thank God because
Namshukuru Mungu kwa sababu
the brain is covered
hii ubongo umefunikwa na moyo umefunikwa.
and the heart is covered. But when you feel
Lakini unapojisikia kama una mawazo hasi yanatawala ndani yako juu ya mtu mwingine, hebu jichunge.
thought, everything you think about your spouse is,
Sio kila kitu unachowaza juu ya mwenzi wako ni kweli.
you may be wrong.
Unaweza kuwa umekosea.
And if you keep on thinking, not this, the more
Na kama utadumu kufikiri, kadiri unavyoweza kufikiri, kurudia lile wazo, kadiri unavyolirudia, kadiri unavyolirudia, ndivyo ubongo unavyoshindwa kutofautisha kama ni kweli au la.
cannot differentiate whether
Hivyo kama
intelligence enough,
una akili kiasi cha kutosha cha kutambua mawazo hasi yanapoingia kwenye ubongo wako, lazima utathmini unachokiwaza.
and if you discover
Na unapotambua ya kwamba kitaleta matokeo hasi katika ndoa yako, ni bora uache.
you can change.
Na unaweza kubadilisha mawazo.
They don't entertain resistance,
Ndio
disagreement, but they
watu hawa hawaendelezi na kuendekeza namna ya kukinzana na kutokupatana. Wanakumbatia mahitaji ya kila mmoja ya mwenzake.
one is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu. Huo uelewa.
No one is,
Hakuna aliye mkamilifu. Hakuna.
only God who is.
Ni Mungu peke yake aliye mkamilifu.
I know there's some people who cannot even say that I am sorry. Yes, yes.
Ninajua kuna watu ambao hata hawawezi kusema ninaomba radhi, nimekosea. Inahitaji zoezi, ni lazima ufanyie zoezi.
Understand
Lakini lazima uelewe ya kwamba wewe hauko sahihi wakati wote.
you may be wrong.
Unaweza kuwa umekosea.
For
Fungua malango kwa ajili ya kusahihishwa.
families are
Ukiona baadhi ya familia zikifamilia, moja ya sababu ni kwamba hawaendekezi hali ya kukinzana na kugombana.
to have marriage,
Kama unataka kuwa na ndoa yenye furaha,
find to be right always.
usijitafutie kuwa sahihi muda wote. Nyakati fulani inabidi
Hallelujah.
upuuzie mambo.
There are some things you have to ignore. No need of arguing.
Yapo mambo ambayo haipaswi uwe na ubishani.
Argument,
Jiangalia jambo ambalo linahusika na uone kama kweli ni je, inalipa au haifai, iache tu.
you are complaining about something which is not good when you are eating your food. You can go and cook for yourself.
Kama unalalamika juu ya kitu ambacho sio kizuri juu ya chakula, nenda kapike mwenyewe.
Why are you fighting?
Kwa nini unapambana?
I told you to cook this way.
Nilikwambia upike hivi.
Why are you giving me? No need of fighting.
Hakuna haja ya kupigana. Nenda kapike tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. No need of fighting.
Hakuna hitaji la kupigana, la kugombana.
You told them to put shoes there,
Uliwaambia waweke viatu pale,
and now shoes are here.
na sasa viatu viko hapa.
No need of shouting.
Hakuna haja ya kupiga kelele.
Just wait when they are watching.
Hebu subiri wakati wanakuangalia, chukua viatu, weka viatu mahali vinavyopaswa kuwa.
Where you That's the lesson.
Ndilo ni fundisho tayari.
The more you fight,
Kadiri unavyopambana na kupigana, kadiri unavyozidi kushikilia hasira, unajiua mwenyewe.
The Bible says in the book of Philippians chapter
Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 2 fungu la 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
look out hallelujah, but also interest.
haleluya, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Yes.
Ndio.
One of the poisons
Moja ya sumu zinazoua familia nyingi leo ni ubinafsi, umimi.
selfishness. Me.
Ninataka mimi, mimi nataka chakula kizuri, nataka pesa yangu, kila kitu.
No.
Hapana.
When you come to marriage,
Unapokuja katika ndoa, tuko wamoja.
hallelujah, we are one.
Haleluya. Tuko wamoja.
John Gottman, the professor here, about him, he says,
John Gottman, nimekuwa nikizungumza juu yake.
intelligent a couple,
Kama kadiri wenzi katika ndoa wanavyokuwa wazuri katika akili ya kihisia, ndivyo wanavyoweza kuelewana na kuheshimiana na ndivyo ndoa inavyoweza kuwa nzuri, na ndivyo wanavyoweza kuishi kwa furaha zaidi.
they are, the more ever, all,
Kama ambavyo wazazi wanaweza kufundisha watoto akili ya kihisia, ndivyo ambavyo hiyo stadi hawa wenzi hawa wanaweza kujifunza.
hallelujah.
Hebu niangalie, nitazame.
I was not the way you think that I am.
Sikuwa hivi kama unavyoniona nilivyo.
People who can revenge, could revenge everything, it was me.
Kama kuna watu ambao wangeweza kulipiza kila kitu, nilikuwa mimi.
Yes.
Ndio.
If I show you here, you will see some wounds of fighting.
Kama nikikuonesha miguu yangu utaona makovu ya kupigana.
Beat me today, make sure that tomorrow
Kama unanipiga leo, ni ungepiga leo na kuhakikishia kesho ningekupiga.
7 days,
Hata kama ingechukua siku 7,
make sure that I am the winner.
nilikuwa nahakikisha kwamba mimi ndiye mshindi.
One day I was chairing church board.
Nilikuwa siku moja nilikuwa mwenyekiti wa baraza la kanisa, na mmoja wa wazee wa kanisa akanidharau.
I know you want to know what happened.
Najua mnataka kujua kitokea nini.
And then one person was looking at me who knows me during my young age.
Na kisha na kuna mmoja alikuwa anatazama akinijua wakati nikiwa kijana, akanitazama, akaniambia baadaye, akaniambia, mchungaji,
I was praying
nilikuwa naomba kichwani moyoni mwangu. Nilikuwa namwambia Yesu,
this person don't know what kind of pastor is dealing with.
huyu mtu hajui aina ya mchungaji anayeshughulika naye. Lakini baadaye, baada ya kunidharau na kuniteta vibaya nisikujibu, nikaendelea na mjadala.
Insulting me,
Na hivyo nilipotoka, huyu mtu ananijua sana akanifuata.
person who knows me, follow me,
Akasema, wewe ni yule yule. Nikamwambia huyu ni mtu mwingine.
said, what happened?
Nikamwambia, akaniuliza kilitokea nini? Nikamwambia siku moja nilipokuwa na hasira
I locked myself in my room.
nilijifungia kwenye chumba. Nikamwambia Yesu,
I will never get out of my
sitatoka kwenye magoti yangu mpaka unibadilishe.
I was a person,
Nilikuwa mtu ambaye
I failed to revenge.
kama nashindwa, ningekuwa nikishindwa kulipiza, ningekuwa natetemeka.
Telling you about Jesus,
Napokuambia juu ya Yesu anayeweza kubadilisha, najua ya kwamba anaweza kukubadilisha.
nowadays you can do anything to me
Siku hizi unaweza kufanya lolote na kutazama tu,
because the one in me don't know how to revenge.
kwa sababu aliye ndani yangu hajui namna ya kulipiza, na huyo ni Yesu.
And that is Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Why saving your marriage is the best idea.
Kwa nini kuiokoa familia yako, ndoa yako ni jambo au wazo lililo bora sana? Tunayo changamoto, na hii nimekuwa nikiitaja kila mara.
The social media,
Jamii, mtandao wa kijamii na namna ambavyo jamii inafafanua na kufasiri ndoa ni tofauti na Biblia.
nowadays,
Siku hizi watu husema
if it doesn't work out,
kama haifanikiwi wewe tembea, ondoka. Hapana. Hapana.
your
Wazazi wako walikaa pale kwa muda mrefu na hata sasa.
Why do you want to walk out?
Kwa nini unataka utoke?
And then they say, Pastor,
Na halafu wanasema, mchungaji, nimekuwa nikijaribu kila kitu lakini hakuna mafanikio. Ndiyo, kaa mle. Kuiokoa ndoa yako ni wazo zuri. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni taasisi takatifu ya Mungu iliyojengwa na Mungu mwenyewe. Rafiki zangu, inapokuja swala la ndoa, inabidi ukabidhi kila kitu kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye pekee yake awezaye kukufundisha.
Just think about Jesus
Hebu mfikirie Yesu
and your behavior.
na tabia zako, unajijua mwenyewe, sivyo?
You know how good you are.
Unajua ulivyo mzuri na jinsi ulivyo mbaya, unajijua mwenyewe. Ukiniambia hujijui, unadanganya, unadanganya, unajijua ulivyo. Hebu mfikirie Yesu akikutaliki wewe. Hebu fikiria hilo. Hivyo kabla hujafikiri juu ya kumtaliki mtu, hebu mfikirie Yesu akikutaliki wewe.
Good marriage can give you
Ndoa nzuri inaweza kukupatia miaka mingi zaidi ya maisha. Haleluya.
And then the bad one?
Na iliyo mbaya,
What about the bad one?
ndoa iliyo mbaya vipi?
You know it.
Unaifahamu?
Bad marriage.
Ndoa iliyo mbaya inaweza kukupunguza urefu wa maisha yako.
We now know that unhappy marriage can increase your chances of getting sick.
Sasa tunajua kwamba ndoa isiyo na furaha inaweza kuongeza uwezekano wako wa kuugua kwa kiwango cha asilimia 35. Tunajua sasa ya kwamba ndoa isiyo na furaha inaweza kuongeza uwezekano wako wa kuugua kwa kadiri ya asilimia 35 na hata kufupisha maisha yako kwa kiwango cha wastani wa miaka 4 hadi 8.
Yes. Why?
Kwa nini?
I will just mention these few points, but I believe that
Ninazitaja point hizi chache, lakini
in detail.
nazitaja hizi chache, lakini Daktari Chidi na Mama Finley anaweza kaeleza kwa ndani zaidi. Kuna hiki unapokuwa na hasira, ile kichocheo cha
Shut down
kile kichocheo cha hasira kinafunga uwezo wa kulinda mwili. Hivyo ukiwa na vijidudu vyovyote mwilini, moyo, akili yako itatoa amri ya kwamba weka damu kule chini.
You see? Just make sure that if there is wherever the blood is, make sure that you bring
Hakikisha popote damu ilipo, hakikisha kwamba ile damu yote inaletwa miguuni na mikononi
and your hands, muscles can be strong
na kwenye mikono, ili misuli ziwe na nguvu kwa ajili ya kupambana au kwa kukimbia.
fighting Say, Pastor, I don't understand you. Okay, listen to me.
Hebu sikiliza vizuri.
When you see a lion there,
Unapomwona simba pale na una kijidudu cha kukupa ugonjwa,
you have bacterial infection. Command you to run away.
Ubongo wako utakuamuru kukimbia na itakwambia
Away from the lion. With bacterial infection later.
tukimbie simba, tutashughulikia huyu mdudu baadaye.
So if your marriage is under pressure,
Hivyo kama ndoa yako ipo chini ya katika shinikizo, hicho kichocheo cha cortisone kinakuwa juu zaidi, na kwa hakika ulinzi wa mwili wako unashuka. Ndoa iliyo nzuri inachochea ulinzi, mfumo wa ulinzi wa mwili. Hivyo kuokoa ndoa yako ni wazo zuri. Ndoa iliyo nzuri inaleta mazingira mazuri kwa watoto na wazazi na ndugu zako wengine.
Think about couple who are fighting every day.
Hebu fikiria juu ya wanandoa ambao wanapambana, wanapigana kila siku, wakipigiziana kelele. Sitasahau kamwe hili.
By nature, I love children so much. Even when I'm
Kwa asili napenda sana watoto,
But wherever kids are,
lakini popote watoto walipo naweza kuwaona.
so anything happens to a child, stop preaching.
Kwa hivyo chochote kinachotokea kwa mtoto ninaweza kuacha na kukimbilia watoto. Nakumbuka siku moja baada ya hubiri tukawa tukisalimiana
One little girl followed me.
na mtoto mmoja mdogo wa kike akanifuata. Akasema, mchungaji, mchungaji, nataka kukuambia kitu. Na hivyo
Her dad was watching.
na baba yake alikuwa akitazama na akaniambia, je, tunaweza kutembea?
Just hold my hand.
Na nikamshika mkono tukatembea. Hebu muombee baba, anampiga mama yangu.
This morning,
Hata leo asubuhi kabla ya kuja kanisani alifanya hivyo hivyo.
I remember when we
Nakumbuka tulipokuwa tukifanya mkutano wa jioni, huyu mtu akanifuata.
my girl was talking to you about something, telling me what is that.
Nilimwona binti yangu akikwambia juu ya kitu fulani, niambie kilikuwa kitu gani.
Just assume it's you.
Hebu jifikirie kama ni wewe, kwani ungesema hilo?
Anyway, I'm telling you this story because
Nakwambia ni kisa hiki kwa sababu kiko wazi.
God changed this person. And then one day he stood and
Kwa sababu huyu mtu alibarikiwa kwa ubadiliko na akasimama na kutoa ushuhuda mbele ya kanisa.
we were praying for you.
Na nikamwambia tulikuwa tunakuombea. Amina.
Good marriage brings good environment to the children and other relatives.
Ndoa nzuri inaleta mazingira mazuri kwa watoto na wengine. Kwa nini zingine zinafanikiwa na zingine zinashindwa? Kutatua matatizo bila msaada wa Mungu au hekima ya Mungu. Niliwaambia juu ya kitabu chochote unachonunua katika unaponunua televisheni au mashine yoyote, cha kwanza unachopata ni kijitabu cha mwongozo. Wachache sana wanachukua muda kusoma kile kijitabu cha mwongozo, iwe ni simu, iwe ni chochote. Huwa tunafurahia kile chombo, unaenda moja kwa moja katika simu, nataka kufurahia, lakini inachukua muda. Lakini unaposoma mwongozo, kila kitu kipo mle. Kama unataka kujenga familia yako, nenda kwa Muumba ambaye ndiye mwenye mwongozo. Tafuta hekima kutoka kwake. Kila kitu kiko kwenye Biblia. Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee hekima au ufahamu wako mwenyewe. Hiyo ni Mithali 3 fungu la 5. Tunaendesha familia zetu kwa kutumia mbinu zile zile tulizoziona wazazi walipozokuwa wakizitumia. Lakini nikwambieni rafiki zangu, hauwezi kulinganisha ndoa za wakati huu na wakati uliopita. Huwezi kulinganisha.
Days when our parents were getting married,
Siku zile wazazi wetu walipokuwa wanaoana, kila kitu kilikuwa kinatawaliwa na jamii. Wanawake wasingeweza kusema chochote, hata kama alikuwa anapitia matatizo makubwa katika ndoa, wala asingeweza kutamka hilo kwa yeyote. Unakaa kimya, unarudi nyumbani, unasema, wanakuuliza kama ukitaka kurudi nyumbani, ukisema tatizo ni nini, watakwambia kama ni hilo tu, rudi kwako. Lakini siku hizi huwezi kufanya hivyo.
So you have to find wisdom from
Hivyo lazima upate hekima kutoka kwa Mungu. Muulize Mungu akupe uongozi wa namna ya kushughulika na tatizo. Usiharakishe.
For us who knows Christ,
Kwa wetu wale ambao tunamjua Kristo, lazima tuwe tofauti na wengine.
knowing Jesus
Tunayo fursa ya kumjua Yesu Kristo. Chukua muda kuomba. Mungu atakupa hekima.
The Lord said,
Bwana anasema, nitakufundisha njia ambayo inabidi uifuata, katika Mithali 32:8. Tunahitaji aina hii ya hekima. Hakuna ajuae kila kitu. Tunamhitaji Mungu.
Kutokuwa na hekima. Ilikuwa Zaburi 32 fungu la 8. Kushindwa kuwa na ujuzi ndio inaleta shida. Katika Hosea 4:6. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umekataa hekima, maarifa, basi nitakukataa, nitakataa watoto wako. Kwa kweli wanaume wote mnapaswa waishi kwa hekima sana na wake zao. Inabidi utumie hekima sana. Kushughulika na mwanamke kunahitaji hekima. Kushughulika na mtu ambaye anatumia hisia na mhemko zaidi ya mantiki inahitaji hekima. Leo nilikuwa nahubiri katika kanisa la Gloryland. Unaweza kumwona mkeo analia. Alienda tu katika mazishi mahali na analia kweli kweli. Muulize tu, unamfahamu yule mtu? Atasema la. Sasa kwa nini unalia? Atakwambia, nilikuwa naangalia wale watoto waliopoteza mama yao. Je, unaona hili? Mwanamume huwa halilii hilo, lakini wanawake wanalia. Wana ile hisia inayoakisi. Wanaangalia watoto, wanafikiria juu ya watoto wao, na hivyo inainua hisia zao, na hivyo wanalia. Hivyo unaposhughulika na mwanamke akija kwako, na hata kama anakuja kwako na kusema siku hizi hatutoki tena, akinung'unika hiki na kile, lakini unajua pia wanaweza kuzungumza kwa haraka kuliko sisi, wana maneno na misamiati mingi kuliko sisi. Kaka yangu, ndugu yangu, unaposikia hayo, tulia kwanza, fikiria hilo. Hamaanishi kwamba ananung'unika. Lazima uelewe lugha ya kike. Maana ya maneno hayo yote ni moja. Nataka kutoka na wewe. Tusimame kwa ombi. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa hii hekima itokayo kwako. Asante kwa sababu tusaidie kwamba tusisikie tu, lakini tuweke katika matendo. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.
There is hope, there is hope for Africa. Hope for Take a look at the cross. We find hope when all